Lengo hasa la kufanya ni kuwakumbusha wazee na vijana pia kuwafahamisha mila na utamaduni wetu. Pia kwa hamasa ni kuhamasisha. Tumeanzisha hii taasisi Hamasa, imeanzishwa tarehe 21 Julai kwa lengo la kuhamasisha hasa vijana. Nimeangalia sana ku vijana, tuna vijana wale watatu ambao tunahamasisha, lakini lengo hasa kuhamasisha katika lishe bora. Ndio maana tumefanya tamasha la chakula kuhakikisha watu wanakuwa na siha nzuri. Kwa hiyo tumehamasisha, lakini nashukuru safari hii pia kwa muda mchache tumeweza kuhamasisha vikundi vingi ambavyo itachukua muda mrefu kuvitaja, na pia kuna watu maarufu sana pia tumeweza kuhamasisha, lakini nafikiri si wakati wake. Tunashukuru kama tumepata chance katika television kubwa kama hii maarufu. Lishe bora ni kile chakula ambacho hakijaguswa au hakijatiwa vitu ambavyo ni vingine, kwa sababu hivi vyakula vinakuwa na daraja ya kwanza mpaka zinaendelea. Sasa kikitiwa kitu chengine ambayo ndio kemikali, kinakuwa kimeharibika. Kwa hivyo lengo ni kuhamasisha watu wale chakula cha asili ambacho rahisi tu ufikirie babu yako au bibi yako akila nini. Walikuwa wao na walikuwa na nguvu na uwezo wa kwenda maili nyingi, kwa sababu wanakula chakula ambacho halisia, ambacho hakijatiwa au hakijabuniwa na vitu. Na chakula kinaharibiwa kwa kutiwa vitu zaidi ama kupikiwa vyombo ambavyo sivyo. Kwa sababu zamani wakitumia viungo ambavyo vina asili. Kwa hivyo unatakiwa utumie vyakula vya asili. Utizame tu wazee wako wa zamani walitumia vitu gani. Kwa kweli namna dunia inavyoendelea, na sisi Zanzibar tuko ama Tanzania ama East Africa ama Afrika, tumo katika hii dunia. Kwa hivyo wengi tukiona tunaiga, lakini maigo mengine si mazuri. Bahati nzuri nchi yetu kama ya Kiafrika ama hapa Zanzibar tuna rutuba kubwa sana. Kwa hivyo vitu vinaota kwa wepesi sana. Haitakiwi tutie mbolea. Tunatia mbolea pale tukiharibu ardhi. Kwa hivyo tunatakiwa tupandishe vitu ambavyo visivyotiwa mbolea ambayo imetiwa kemikali. Na mbolea, ardhi ile inatayarishwa, kama unataka kuitayarisha inachukua miaka 3, kwa sababu haitakiwi ingie kitu chochote za kemikali. Wakati mwingine hata ule ng'ombe yale ile chumvi anakunywa au madawa yale ama kuku yale yanakuwa kemikali. Unatakiwa utumie uhalisia, na ardhi yenyewe ina dawa, inatibu. Kwa hivyo inaleta chakula ambacho kitakuwa bora, ambacho ukikila utapata afya bora. Kwa sababu bahati nzuri sisi tuna mashine ambayo ukitia ndizi inageuka mwanamke na mwanamume inakuwa muscle za kike au kike ya mtoto. Kwa hivyo tuna utaalamu mkubwa. Sasa tukitia kitu ambacho sio, tunaitia wasiwasi ile mashine ambayo na afya zetu zinaregarega. Kwa hivyo tumeona muhimu kuwakumbusha watu tusichupe, tufate wazee, kwa sababu wazee walikuwa makini na waliendelea wakawa wanakula chakula ambacho hakijatiwa dawa, hakijaharibiwa. Kwa hivyo walikuwa na siha. Mtu anaweza kwenda maili nyingi bila kuchoka, anaweza kuwa na nguvu za kufanya mambo mengi. Utakuta sasa hivi vijana, mtu bwana harusi mpya tu lakini kishachoka kwa sababu ya vyakula anakula. Kwa hivyo tunatakiwa turudi nyuma, tule vyakula ambavyo vya kihalisia, ambavyo havijaguswa, havijachezewa, havijaharibiwa. Na vyakula hivyo ni vile ambavyo vinakuwa asili. Na bahati nzuri kwetu vinakuwa rahisi, lakini nchi za nje tomato ile ndogo sana inakuwa ghali sana, wananunua ni matajiri, lakini sisi tuna uwezo wa kununua. Na chakula chetu kinakuwa hakina ladha kwa sababu tumetia vitu ambavyo havihusiki, ndio hizo kemikali. Kwa hivyo tujitahidi ili tuhifadhi siha zetu, tuhifadhi miili yetu, akili zetu, muonekano wetu, kwa sababu yote inachangiwa. Utakuta watu sasa hivi wanachakaa upesi, wanakonga upesi, wana maradhi kwa sababu yale mazagazaga au madawa tunotia katika chakula. Chakula kizuri kama yale wanaita kiazi kikubwa kile. Kiazi kikubwa kile kina afya sana. Nchi kama South Africa tabu sana kukinunua, kina nguvu sana, alafu kinaishi umri mrefu sana pia, unaweza kukiweka kikakaa sana. Kwa hivyo ni chakula kinaendana na sisi, siha, ni chakula cha siha kabisa. Pia mfano aloe vera wanaita mshubiri. Mshubiri ingawa uko mwingi, lakini Sana mishubiri mingi ni dawa. Kwa hivyo kuwa na kidonda, ukitaka kutengeneza uso wako kama mahalata au mabibi wanataka kutengeneza, unatia, unakula, unapaka, lakini kuna kiasi. Sasa tatizo letu sisi hatujui kiasi chake. Wakati pale pale unaweza kutumia kile kitu kikakudhuru. Kwa hivyo pale pale unataka upate wataalamu.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.